Goli, si unajua zile unaanza kutembea goli baada ya goli. Kweli mwanangu, natembea goli la kwanza mzee, tumeenda tumenunua kazi pale, tunavuta huku, si wenyewe tuna kazi zetu hapo, tunatafuta mteja, si unajua zile. Huku si wenyewe tuna kazi zetu, tunatafuta mteja. Tumetoka mitaa ya Uvili pale mwanangu kutafuta mteja. Tumetoka mitaa ya Uvili pale kutafuta mteja, si unajua zile. Tumetoka mitaa ya Uvili pale kutafuta mteja. Tukifika pale unaangalia, umezama goli moja ili umezama goli moja ile pale, umefika umechukua goli nyingine, umechukua mazingira pale, umevuta na nini, si unajua zile, tukaanza kumtafuta mteja ambaye sio South Africa, ambaye sio mbongo wala ambaye sio Nigeria. Tunataka mteja ambaye ni mgeni tu au South Africa, tumbwagie na sisi tupate jumla hela yetu ya jumla tuondoke. Basi tukaenda tukampata mmoja mzuruzuru mmoja, mbavu hivi imeenda hivi, yani mimi yule nilikuwa namuita nani huyu Big Zulu, nilikuwa namuita Big Zulu kutokana kafanana na yule Big Zulu msanii yule wa kuimba imba, kafanana naye sana, nikawa namuita Big Zulu. Yule Big Zulu bwana, nikamwambia bwana wewe Big Zulu, mimi nina kazi, nina kazi bwana, Sema kazi yetu inatakiwa hela yote keshi, wewe kama unaweza kutoa keshi nini, sisi tunakuletea mzigo wote, tunao sisi. Na bonus kidogo cha juu tutaweza kukupa hata uzito wa 50 tutakugea, kama ukitoa hela tunayotaka sisi kamili. Bwana bei gani? Nikamwambia bwana sisi kwenye kila tano sisi tunataka buku, kwenye kila uzito wa tano tunataka buku. Basi kwenye kila tano tunataka buku. Kwa hiyo kazi yote jumla tunataka bei gani? Tukapiga mahesabu pale, tukapiga mahesabu bwana, nikamwambia bwana sisi kazi yetu pale sisi tunao uzito wa 300. Tumesoma uzito wa 300, sisi tunataka hela mbuzi tu, si unajua zile tukipata hela zetu mbuzi tu kadhaa tu, si wenyewe tunajua tutafanya vipi na mwanangu, kwa sababu niko na askari wangu, afu na askari wangu wenyewe ana matatizo, na si wenyewe tunaiuza hiyo kazi kwa jumla tu, sijui umenisoma, imradi iweze kwenda tu haraka haraka tufanye mambo mengine, au kama utahitaji nyingine sisi tunao, tunaenda kukuletea, tutaenda kukuletea kazi nyingine wapi? Maputo. Kuna blaza yetu yupo pale anazo nyingi, si unanielewa vizuri, anazo kazi kwa wingi. Basi poa, yule pale Big Zulu na nini, nikawa nimechukua ile kazi. Kuchukua ile kazi pale ikatuhesabia mwanangu, ikatuhesabia pale kama 32,000 hivi. 32,000 rendi sasa. Hapo ndo anatugia 32,000 rendi. Kachukua ule uzito wetu wa 300 kwa 32,000. Nikamwambia mwanangu 32,000 hapa hii unasemaje? Bwana hiyo hela chukua hiyo hiyo mwanangu, usiache hela hiyo. Chukua hiyo hiyo mwanangu, afu tujue hapa sasa kinachotakiwa sasa hivi mwanangu. Haya michezo tena ya miungaunga hii hapa kwanza ndio sababu inaweza kututia hata sisi wenyewe manuksi tu. Tuachane nayo sasa hivi mwanangu, yani unaona mara unaingia unavuta mara unatia mguu kati hivi, mwisho wa siku yani hela yake hata inakuwa inatia mimi ba, tuachane nayo hii maswala. Kweli mwanangu, nikaona wewe nimsikiza na mwanangu na nini. Sasa tukawa tunaenda kununua mitumba sasa pale kile kile kijela chetu sasa tunanunua zetu mitumba Kenya msisi pale pale Jobegi. Jobegi kuna mitumba, afu tunachukua hiyo mitumba sasa tunaipeleka Cape mitumba hii, nguo za mitumba. Tunaenda tuna stock nguo za mitumba, Tuna stock nguo za mitumba, kwa stock ndo kwenda kununua jumla jumla.
Mm.
Tunanunua kwa bei ya jumla ambayo ile kwa poa poa, viatu nini ile tunanunua na stock, tunafunga mzigo wetu, tunafunga mzigo wetu, umetimia nini, tunatia kwenye Intercape, tunasafirisha mpaka Cape, sio wenyewe tunakula basi sometimes tunasafiri na basi hilo hilo. Nikawa sasa tunafanya biashara hapo tena, biashara ya unga sasa nikawa tumeitilia mguu kati. Ila tu tunanunua kistock chetu, kigramu chetu bwana, gramu 5 au 10 tumenunua, ipo zetu kiunoni kwa ajili ndio tiba yetu. Yaani hatulali bila unga, hatuli bila unga, ikawa hivyo.
Mm.
Ila tu hatuuzi tena.
Mm.
Tunauza biashara yetu tu ya nguo na viatu na nini, lakini sisi unga wetu uko kiunoni kama kawaida.
Mm.
Tunatafuta maisha yetu tena kwa biashara ya viatu tena hapo, sio kuuza tena madawa. Kweli mwanangu, tulivyochukua ile hela nini tukagawana na mwanangu Uche, tukawa sasa tunanunua viatu, tunastokisha viatu nini, tunachukua viatu tunaenda kuuza Cape hiyo. Na tukiingia Cape na nini, kwa sababu mimi kote kule ile Cape Town naijua kuanzia Blackisdorp, kuanzia Woodstock, Goodwood, sijui Mitchells Plain, umeona Gugulethu, sijui Khayelitsha, Side C, sijui yani Cape Town nzima yote ile, hamna sehemu ambayo utakaoniambia mimi nisijue.
Kote yani.
Na kote huko nishatimba timba kote huko, sometimes naenda na mzigo nini wa viatu, tunajua Tunaenda kuuza uza kule. Siku ya kwanza hapo tumeuza uza mzee, tumeuza uza hii baridi. Kumbe kadri tunavyoenda kuuza uza kule, watoto si unajua zile watoto wana tamaa, watoto wa kule, watoto wa Kaladia, chafu zimenezani chafu kweli. Si unajua zile watoto wanatuangalia tunaenda mara siku ile mzigo wanaona yeye wamekuja na mzigo bado kama mbili, mara zote zimeisha, watakuwa hela wanazo, si unajua zile.
Wakawa tamani
Sasa sisi na kawaida, mimi na kawaida moja ninaweza nikachukua hela zikishakuwa nyingi tu, naambia mwanangu hizo hela hizo usiziweke zote kwenye waleti zote kwa wakati mmoja, yaani zigawanyishe. Kwenye waleti nikiwa kwa mfano nina 10,000, naweza kwenye waleti nikaweka buku, alafu 5,000 nikaipigilia hapa mguu, 5,000 tena au 3,000 au 4,000 nikaipigilia huko. Yaani nikaigawagawa ile hela kiasi kwamba huku unaweza ukakuta mfuko huku na buku, huku ukakuta kuna jelo, yani naigawagawa, yani inakuwa ndio iko hivyo yani.
tofauti tofauti ya.
Tofauti tofauti yani. Kwa hata kiasi kwamba wewe ukija kunikaba unaweza ukasearch huku ukakuta buku na huku ukakuta buku, ukiangalia mule mifukoni labda umepata 2,000 au 3,000, ukaja ukalizika nayo hiyo hiyo. Yaani hutakuwa tena kuwa na mawazo ya kufikiria kwamba huyu atakuwa na hela zingine labda miguuni au ndani kwenye tight nini kajipigilia, si unajua zile. Kwa hiyo na mimi muda mwingi sana kwenye wallet ninakuwaga naweka hela ndogo tu. Sasa kwa wale watoto wa kule Cape Town nikawa nishawawezea. Kwa sababu wanatamani nikiona mwanangu tumeenda tumeuza mzigo hela zikiwa nyingi, naingia chooni faster nazipigilia zile hela zinakuwa zipo huko na mapaja humu na chini humu kuna ile tight ya ndani navaa. Sitembei mwanangu, sivai jinsi bila tight zile za ndani za kike. Lazima nivae ile tight mabonye kwa sababu ya kupigilia hela na simu sometime moja. Unakabwa Cape Town, utembee hivi na simu yako hivi mchana kwa upe, we kuna umafia balaa Cape. Kuna umafia balaa, yani bora hata Jobegi. Jobegi nayo kuanzia usiku. Lakini mchana Jobegi kuna afadhali unapita hata na simu yako nini, poa unaongea. Lakini Cape Town mchana kweupe hivi upite unachezea simu hivi wewe. We simu dunia ile ya babaka.
Kwa watoto wa kikadi wakaanza kuwa mind sasa.
Watoto wa kadi wakaanza sasa kutumaindi, si unajua zile. Sometimes tumeenda kuuza kule watoto ile wanatumaindi na nini ile, mara ile wametutolea bomba. Watoto za wapi hao? Mbona wanatuletea hivi jamani? Watoto misimu ya yusho jamani, wanataka tuende jela tena eh.
Mm.
Watoto kama hivi jamani, watoto hivi naambia mwanangu poa bai kuwa mpole. Kweli na tunajua kama kawaida yetu. Tukiingia kwenye 18 basi tunakuwaga wapole.
Mm.
Unatulia pale unakabwa. Yaani unakubali matokeo pale, unachukuliwa kila kitu na nini, wanachozika wao kimaliza na makofi unapewa.
Mkubali.
No, haya unakubali makofi mzee, unagaragazwa chini. Mwisho wa siku watoto wale wanaenda.
Yes.
Sometimes watoto wadogo tu, lakini bomba ndio heshima, ni unamheshimu mpaka mtoto mdogo. Ukishakiona kile chuma tu na ukiimprove ni chenyewe. Ukiimprove tu kwamba chuma hichi ni chenyewe tu, basi unakuwa mpole, kwa sababu watoto hawachekeshi. South Africa yani utashangaa kijana kitu cha miaka 16, 17 kimekuja kimekutolea, si unajua zile.
Mimi na mtoto wa braza yangu huko South Africa ni mrangirangi.
Basi chafu hizo hatari.
Kaja hapa, alikuja juzi nikamuonesha akataka kujua. Huyo dogo yeye anakwambia ana bastola hizo mbili.
Mbili ya. Yaani ni kawaida South Africa, yani mtoto mdogo anakwambia ana bastola hata mbili tatu, wala usibishane naye wala usibishi. Unaweza kujuza huyu mtoto kama huyu bastola kazipata, lakini ni kawaida tu, nafu ni poa tu, kwani risasi hata wewe ukitaka leo kesho hata sita, sasa hivi tu tunapiga simu hapa na chafu zangu, nikipiga simu tena mikwaju inakuja mpaka hapo, unachagua unayotaka.
Usiniletee tena.
Nawapiga simu tu chafu zangu mbili tatu, mwanangu ile bomba zinakuja. Na watoto wasione, inabidi na kwanza itabidi nipige simu moja kwanza watiagizie. Kwa sababu watoto sasa washaanza kupima pima huko kuanzia huko mtaani kwangu huko, Wanapima pima, wengine wanaanza kujambisha, kibao, uko za kukaburu huko, hauna kitu, si unajua zile sasa dharau dharau zile, nataka nikaagizie moja kwanza afu ije kwanza.
Mtani. Eh.
Ile nitakuwa nawafuata na vunja vunja miguu tu afu ile imadi heshima iweze kuwepo.
Sha.
Si unajua washaanza kuchezea chezea sharubu.
Sharubu.
Nataka nikawaletee.
Huo mkwao. Mkwao eh.
Nitaagiza hiyo nitawaletea.
Aha.
Basi umeona bwana, tunaendelea. Umeona bwana. Nikamwambia sasa mwanangu hapa sikiliza, hela tupigilie. Yaani namfundisha mwanangu yani jinsi ya kupigilia hela, ni usitembee na hela ukazi umeziweka sehemu moja, kwa sababu kuna mistake moja aliifanya siku hiyo. Mimi nimetulia huko Cape Town, nimetulia zangu hoteli, nikamwambia mwanangu Kwenye kigesi tu nimetulia. Nikamwambia mwanangu wewe nenda pitia pitia kwa mauzo nini kakusanya kusanya nini.
Mm. Mm.
Mistake moja mwanangu si ndio kajisahau mwanangu siku hiyo da anakuja ananiletea hadithi.
Mm.
Da wamechukua zote mwanangu si ndio nakusanya watoto mwanangu huyu kanitolea hii. Ah, ndio nikawa naambia sasa mwanangu acha mistake hiyo tena usije ukaifanya. Sijui nimesema mistake ya sasa hivi mwanangu yani hela jipigilie mbali.
Mm.
Yani hakikisha kwenye wallet unaweka hela ya kawaida tu sometime hata 200 300 tu kwenye wallet, kiasi kwamba hata yule cha kwanza kukimbilia kwenye wallet tu hata akikuta ile 300 lendi anakuwa analizika nayo, alafu hajui kama wewe una 10,000 au 15 umejipigilia.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo Uche sasa kawa naye mwenyewe kashajifunza jinsi ya kupigilia hela, si unajua zile. Yeah. Basi ikawa ndio hivyo mwanangu, tunatoka mzigo umeisha ule, tunakuja zetu Jobegi. Hapo hatuna story na wabongo na hatuna rafiki tena wa kibongo. Hatuna rafiki wa kibongo, hatutaki story na wabongo, hatuna ujamaa. Kwa sababu ujamaa shari, si unajua zile ujamaa shari.
Mm. Mm.
Na mkishaanza kujuana mwisho wa siku tena ndo mtu atataka ajue tena ilikuwaje, umeishi wapi na wapi, mwisho wa siku huyu si fulani. Kwa tena sisi hatutaki ujamaa na mtu, yani hatutaki ujamaa na mtu.
Na mtu
La kwetu la kwetu wenyewe, yani hatutaki ujamaa na mtu yani. Kila tatizo tunalikwamua sisi wenyewe yani. Imekwenda imekwenda, nikapiga tena simu Bongo. Mwanangu siku niliwapiga simu Bongo naambia bwana hapa sasa hivi wenyewe tuko hospitali na leo siku ya pili mzee hajazungumza.
kazimia.
Hapo sasa na kijembe jembe kidogo na uzauza vinguo.
Mm. Mm.
Mzee huku bwana hapa hajazungumza. Yani yeye siku ya pili siku ya tatu leo yani noma tu tuko hospitali. Du. Nikashinda sana na mawazo ile siku, nimeshinda sana na mawazo. Da. Kaona hapa inakuwaje? Nikiangalia kwenye kidosho changu na mwenyewe akiba nilikopo nayo. Nikaona hii hapa hii bado bwana hii.
Bado kurudi
Nikisema niende hela hii bwana ndogo. Sababu nikisema nikichange na nikiingia Bongo pale nikidiscuss sasa hivi randi Bongo imeshuka randi 100 sasa hivi 15,000 16,000. Niende Bongo sasa hivi miaka hii hapa ya ukamu inakuwaje hii ya sio kweli bwana. Ngoja ngoja kidogo, sijui unanisoma vizuri. Ngoja ngoja kidogo. Naambia hivyo mwanangu Uche Uche, lakini ananiambia mwanangu mzee anaumwa, lakini mwanangu nenda, ipo siku unaweza kushangaa hivyo hivyo kimasiara. Tena yani tunapoelekea kabisa, ipo siku hata wewe mwenyewe itakuwa siku atakayokufa mwenyewe hutakuja kuijua, utakuja kujua kabla. Sijui umenielewa?
kabla baada
Yani baada mpaka nasema kabla, yani siku hapa atakayokufa wewe utakuja kupata taarifa huko watu hata washama kwa sababu sisi tunakaa miezi mitatu sita ndio unakuja kupiga simu.
miezi shakatika
Tena yani na hiyo tena mpaka siku hiyo yani uone mazonge na mabalaa yamezidi sasa, vyama vimezidi au mwani umezidi, mwisho siku da unaona ngoja kwani nimkumbuke bi mkubwa, kwani nimuulizie kadi da, maana bi mkubwa hali mbaya. Na kweli waksa kila nikipiga bongo mwanangu utata huko, hali mbaya.
kwa kutuma tena hela kwa mzee.
Hali mbaya. Sikiliza sasa hapo sina mimi na vijisenti senti vyangu, nikawa nasema sasa safari hii hapa hii ngoja nikichange sasa hapa mwanangu niende tu umeona bwana niende. Na wao nyumbani kwa sababu walikuwa wanaijua hali sasa hivi nilivyokuwa nayo ya mwani na nini, wakahitaji chochote tena kutoka kwangu, wala waniombi hela kwa sababu wanajua sasa hivi mimi mteja niko hoi mwenyewe nahitaji msaada. Mpaka ikafikia hatua ya kwanza wakanitumia nauli. Kwa hiyo wakawa wanaona kabisa huyu jamaa huyu tena hapa na hali aliyokuwa nayo ya uraibu ni wa kusaidiwa yeye.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa vizuri, ni wa kusaidiwa yeye.
Mm.
Japokuwa na mimi sasa huku tena nikaja nikapambana nikapambana nikaja nikajikomboa.
Mm.
Nikaona hapa no sweat. Umeona bwana? Nikaona hapa no sweat, no sweat Baridi.
Mm. No sweat.
Ngoja nikichange nini ile maisha yaendelee, nikaende kamuone. Basi imeenda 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 imeenda. Mwanangu Uche akaniambia bwana sikiliza. Hesabu kidosho chako chochote itakapotimia na mimi mwenyewe mwanangu nitakuongezea kwangu mimi. Uende au sio ukamuone mzee.
Mm.
Tumepanga vizuri basi baridi hiyo siku tukirudi hapo mtaani twende tukasubiri tukafanye mahesabu nini ile nijue nina bei gani na nini, nijue nina bei gani, nifanye mahesabu nini, mwanangu naye aniongezee chochote kitu nikamuone mzee. Hiyo ndo tuko zetu maskani huku ni kabla hatujaenda tu maskani pale tulipofikia mwanangu yeye kimchondoro chetu tulichokuwa tumejipigilia tunaishi Imewaka moto na kidosho chetu ndani kimeungua.
Moto wenye uliwaka au watu uliwasha?
Ule moto kuna basi unajua tena mwanangu, yani sijui ule moto ulikuwa vipi. Yani ni nyumba ya pili, mtoto kapewa, alikuwa katoka shule anataka apike ugali.
Mm.